Mwigizaji wa filamu hapa nchini Tanzania ambaye kwa sasa amejikita zaidi katika ujasiriamali, Skyner Huniz, ambaye anauza nguo mara nyingi sana na peji yake imejaa matangazo ya nguo na vitu vingine vya wanawake, sio? Skyner Huniz amepost picha ya mwigizaji maarufu sana wa nchini Ghana aitwaye John Dumelo. Huyu jamaa ni miongoni mwa waigizaji wanaopendwa sana hapa barani Afrika. Sasa yupo Dar es Salaam kwa siku tatu katika kongamano la masuala ya teknolojia ambalo linaitwa Spark Sahara, na leo alikuwa miongoni mwa wazungumzaji katika kongamano hilo ambalo linafanyika pale Mlimani City. Sasa Skyner Huniz anampenda John Dumelo na ameamua kumchana live kwa kuweka picha yake katika Instagram na kuandika, "Dear crush, please uko nchini kwangu, please I need to see you, even taking a pic or hug you. Please nisaidieni kumwambia baba yenu atakuja niua mimi. Why anitese hivi? Please John Dumelo, help me to tell him. Ataniua huyu ni kufe sijamhug. Mimi ni mtu na mapenzi yangu toka enzi za tano bana, na akikubali mtaenjoy." Unaona, kwa hiyo amemchana live John Dumelo. Sasa baada ya kuandika hivyo Skyner, John Dumelo akamsurprise Skyner kwa kuandika emoji za love pale chini na kuandika anataka kukuona. Baada ya hapo Skyner akawa freaked out, yani akapagawa amini ambacho amekiona, kwa sababu tu ameandikiwa nataka kukuona, lakini vile vile hizo emoji za love kibao hapa. Bila shaka ameuliza watu ambao yuko nao, bana, huyu wa vipi amenitaga hapa, naonekana ni maarufu, alafu mashallah msichana mzuri, ameandika nini hapa? Basi baada ya kusikia hivyo Skyner akajibu hapa chini, "Are you serious?" Yani haamini ambacho anakiona. Haikuishia hapo, Skyner akaja ku screenshot hiyo conversation na kuandika maneno haya akisema kwamba atakuja kuniua mimi huyu, naota jamani, au ni kweli? Dear crush, Mungu asaidie nikuone kweli. Kwa hiyo ndio hivyo. Skyner ana hamu kweli ya kumuona John Dumelo. Of course anaweza akamuona kama akiamua kuwa serious, kwa sababu yupo kwa takriban siku tatu kwa sababu ya hilo kongamano la Spark Sahara. Sasa kwa wale ambao wamfahamu John Dumelo ni kwamba ni mwigizaji maarufu sana kama ambavyo nimesema, na ameigiza filamu nyingi sana, lakini bad news kwa Skyner ni kwamba jamaa ameoa na mke wake anaitwa Gifty Mawunya Nkornu, na wana mtoto mmoja ambaye amepewa jina la babake ambalo ni John Dumelo Jr. Kaigiza filamu nyingi sana kikweli, na vile vile pamoja na kufanya filamu, jamani mfanyabiashara, anafahamika sana pia katika ujasiriamali. Ana clothing line ambayo inaitwa J Melo ambayo alianzisha mwaka 2012, lakini vile vile anajihusisha na masuala ya kilimo, anafanya kilimo sana pia. Pia ameingia katika masuala ya siasa na vitu kama hivyo. Mwaka 2020 anatarajia kugombea ubunge kupitia chama cha National Democratic Congress ama NDC. Sasa swali linalojiuliza hapa kwa hizi dalili ambazo naziona, kama John akakutana na Skyner Huniz na Skyner Huniz ndio hivyo anampenda, hivi kweli hapa shetani hawezi akawaingia na amri ya sita ikavunjwa? Well, mimi na wewe hatuwezi kujua, lakini kwa mazingira kama haya Skyner nadhani yuko tayari kwa lolote. Au wewe unaonaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.